Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumefika kisiwa kinachoitwa Nyemembe kusini mwa Zanzibar, na tumekuja hapa, kuna historia nzuri sana tunaenda kuifahamu, lakini tuna ndugu yetu Masai, yeye ndio anajua vitu vingi vinavyofanyika kisiwani hapa. Vingine vinaogopesha, lakini ukweli ni kwamba lazima uvijue na uvitambue kwamba kuna vitu mbalimbali vinatokea sehemu mbalimbali, wengine hatuvifahamu. Basi tunaelekea huko vichakani, tunaenda kupata historia nzuri kabisa ya hichi kisiwa cha Nyemembe.
Kwa jina naitwa Peter Laiza, nafanya kazi kwenye kisiwa cha Nyemembe. Ya, nina muda wa miaka 5 kuanzia sasa, tangia 2021 20 mpaka sasa hivi 24.
Tunaenda kupata historia ya hapa na mengi yatafuata, nadhani mtayaona baadaye. Niko na timu yangu na marafiki zangu Imelda na rafiki yangu Peter.
Ya.
Okay, Peter anatuhadithia story. Tuenze tunaelewa.
Hii tunaita mkundika.
Mkandika.
Mkandika ni miti
Ya. Ya, ni mti ambaye mti yani ukipasua unawaka sana mti.
una?
Kwa ukichoma unawaka sana jikoni.
Ndo mkandika.
Ya.
Ndo wale
Mkandika.
Kama mkaa.
unakuta wanaviuzaga vile vidude vyao
Kwa
Ya.
yale vya kufuachia mkaa.
kuashia mkaa.
Ndio.
Mkandika.
Mkandika.
Mkandika. Enzi ya ukoloni watu walikuja kuchimba mapango ya kujificha, sehemu ya kujificha. Kuna sehemu nzuri kuingia kwenye pango unalala chini, mnafaidi sana mapango.
Sisi ndude majani kama anateleza so. Hii pia tunaijua.
Siku ya kwanza kukata njia tulipofika maeneo haya, kwa sababu ilikuwa ni msitu tu umefunga, bosi akatuagiza tufyeke njia, tukafyeka njia hii, tukakutana na hiki chungu. Tukamuita meneja wa Resta, tukamuonyesha. Akachukua hii rungu yangu hii akaigusa, nikamwambia usiguse, lakini yeye akawa tayari ameshaigusa. Baadaye usiku ilipofika saa 12 staff wote wakaondoka, kwa sababu kipindi hicho ndio tumeanza kufungua Resta. Wao wakaondoka, tukabaki walinzi wawili. Kilichotukuta sisi walinzi
Twende tukadisiana hapo mbele kidogo.
Kilichokuta nilikuta nini? Wacha malizie.
Sijui
Watch out.
hapo sasa tunaweza tukaendelea kuhadithia.
Sawa.
Kilichokuta lizi. Njoo malizie.
Katolewa mfano mimi nataka.
Kilichokuta.
Kilichotukuta sisi walinzi, usiku kama yani kilikuja kwanza kile, ilikuja kama mnyama fulani alikuja mkubwa mkubwa saizi, ambayo ana mdomo mkubwa. Nikawaita wenzangu, tupo wawili, nikamwamsha mwenzangu, amka, kuna kitu kimekuja. Kitu fulani ambaye kina taa kama taa nyekundu hivi, lakini taa ya kufifia nyekundu. Nikamwamsha, tukaangalia, tukakiona kweli kitu kijitu kinatembea, kina mdomo mkubwa na meno ya kutosha, meno mengi, mdomo mkubwa sana. Basi tulipomulika kikapotea. Usiku, yani usiku, asubuhi tulipoamka, yani mwili wote unauma kama vile umefanyishwa kazi. Mwili wote unauma.
Kwa hamkujua ile ni samaki, ni mtu,
Hatujajua ni samaki au ni nini, hatujajua kwa sababu ni kiumbe, kama kiumbe
kama binadamu
kinakuja kama binadamu lakini kina kichwa kikubwa.
na mdomo.
Ana mdomo wake ndio mkubwa sana.
Yaani ina maana mdomo una maana unawezekana ni kumeza mtu.
Inawezekana kumeza mtu, na alipopanua ile mdomo tukaona kama ana meno mengi na meno yake ni makali.
Wakati anapanua mdomo ina maana anapiga kelele.
Hajapiga kelele yoyote.
Yeye alipanua.
Alikuja tu kututisha. Akapanua mdomo. Ndio tukaona ana meno mengi na kama ulimi wake kama unawaka kidogo.
Sasa nyinyi mkafanyaje? Maana unajua ni msituni, mko kisiwani, kwenda nchi kavu ni mbali, tena kwa kutumia boti na ni usiku au kutumia ngalawa.
Basi si tulipomuona vile anatutisha, tukawasha tochi, akapotea kimuujiza. Yeah.
Mtihani.
Ni mtihani.
Haya, twende tukaone kaburi.
Hajarudi tena.
Hajarudi tena. Yeah.
Kaburi ni huko.
Kaburi karibu.
Aida maswali mengine mko unauliza tusiende kule. Na hiyo kwenye kuomba hiyo watu wanakuja wengine wanaomba wakiamini kwamba
Wakiamini kwamba ataenda, unaona kaburi la mtoto lilianzia hapa.
Wapi?
Linaanzia hapa. Linaanzia hapa mtu kaburi.
ndio hapa tuko kwenye kaburi.
Hapa unaruhusiwa kuingia kwenye ile kaburi, inabidi uvue viatu.
Ah.
Twende tu.
Kwa hapa sehemu yote ni sehemu ya kaburi.
Kwa hapa tuvue hapa.
Tuvue.
Samee jamani, tuna nguo hatujajua kama hairuhusiwi nguo fupi, haina masharti yote.
Okay. Haina masharti zaidi ya kuvua viatu tu. Kwa mujibu wa historia ya kisiwa kwa ujumla, kisiwa cha Nyemembe ni kama kuna kaburi la Mwanakuya kama vile nilivyowaonyesha, na historia yake kubwa ni hilo kaburi la Mwanakuya ambaye zamani alitoka kusini bara. Baada ya kufika katikati ya kisiwa, baada ya kufika katikati ya maji, boti yake ikaanza kuzama. Na ile boti ilipoanza kuzama, akawa amekunywa maji mengi, na yeye pia alikuwa na ujauzito. Ile kufika huku juu kisiwani Nyemembe, ile ujauzito ukawa umeharibika. Kaja bahati mbaya ile ujauzito ukatoka, kaja kuuzika hapa. Akawaambia ndugu zake kwamba na mimi nikifa nizikwe karibu na mwanae huyo hapa. Basi na ndugu zake walikuwa wanaishi kwenye hichi kisiwa. Na pia kwenye kisiwa kuna kisima ambacho walikuwa wanakitumia. Kisima hicho kina zaidi ya miaka 400. Mwanzo kilikuwa kinatoa maji ya baridi, baadaye ikachange, ikatoa maji ya chumvi. Wakakiacha wakachimba kingine ambacho nacho pia kina zaidi ya miaka 400, kwa sababu hicho cha kwanza alitumia zaidi ya miaka 2, kikachange ikatoa maji ya chumvi.
Chumvi.
Ndio wakaanza kuchimba kile kingine ambacho walitumia mpaka walipokuja kuondoka, sijajua kama wameondoka ndio.
Masai, unavyoona hapa area yote hii haina kabisa majani mpaka hapo kwenye kaburi kama unavyosema.
Naam.
Ina maana kama ni uwanja wao, yani wenyewe kabisa ugusi majani, na umetuambia kwamba majani kile kisogea katikati ya kaburi, Masai kaburi yenyewe limekuwa kama njia ndefu, yani majani yanakauka.
Ndio. Hiyo kaburi haiwezi kumea majani kwa sababu wao wenyewe walipolizika lile kaburi kuna maneno ambayo waliongea wao ndugu zake Mwanakuya. Kabla Mwanakuya mwenyewe kufariki aliongea maneno, kuna maneno ambayo aliongea akawaambia ndugu zake, akaongea kwenye lugha yao, akawaambia ndugu zake kuna maombi ambayo nimefanya na ninaomba pia kama yeye akifa azikwe karibu na mtoto wake, kwa sababu kuna maneno ambayo ameongea.
Aha.
Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona kisiwa kingine, sehemu nyingine yote ya kisiwa kuna mawe, lakini ile eneo hamna mawe na pia majani hayamei.
Hamna mawe kabisa.
Na unaona kabisa ipo katikati ya msitu, lakini pia hamna mti ambao unamea hapo.
Aha. Kutokana na hiyo sasa, hapa ambao watu hawajui, na hapa kabisa pembezoni mwa kisiwa hamna vitu vyote vinavyotokea vya maajabu ajabu, labda kutokana na hichi kitu ambacho anachotuelezea.
Inaweza katokea maajabu kama utakuja. Kuna kipindi fulani restaurant ya The Rila ikiwa inafanya kazi, kuna staff ambaye pia alikuja kuangalia kisiwa na ni kaburi la Mwanakuya, wakawa wamevunja tawi wakalitupa kwenye kaburi. Hatujatumia hata dakika mbili baada ya wale kutupa lile jani, tulipotoka tu kidogo pembeni hivi wakaanza kupatwa na mashetani. Wale wadada tukawachukua kwa sababu wako wawili, tulikuja watu kama 17, lakini wadada wawili ndio waliyetupa majani kwenye ile kaburi. Basi wakashikwa na yale mashetani, tukawapeleka kwenye boti, tukawasafirisha hadi hospitalini. Tukawa hospitalini, baadaye ndio wakachinjwa wakapelekwa kwenda kwa kusomewa dua, ndio wakapona.
Kwa ina maana kifupi, ina maana sio sehemu sana ya kuichezea, ni sehemu ya kuheshimika, na watu wengine wamesema kwamba wanaweza wakaomba dua na nini na mambo yao
No, yeah. Kuna baadhi ya watu ambao wakija hapa wanakuja kuomba dua zao hapa na wanaamini kwa imani yao watakuja kufanikiwa kama kuja kuombea.
Na walishaamini kwamba kuna siku yaani kuna ambao walishawahi kurudi ambao wamefanikiwa na wakaja kushukuru.
yaani walifanikiwa wakarudi wakaja kushukuru,
Wapo.
Hamna aliyekuja tena akatuambia kama amefanikiwa. Baadhi ya watu ya kutokana na umbali hamna mtu ambaye amerudi akatuambia kama amekuja kufanikiwa.
au kwa sababu ya umbali kidogo.
Na unaona hichi kitambaa chekundu pia kulikuwa na vitambaa vitatu, nyekundu, nyeupe na nyeusi. Ya.
Yaani vimekuwaje hivyo vitambaa vyake?
Hivyo vitambaa ni watu ambao wanakuja kuomba, unakuja na kitu fulani unaomba ufanikiwe jambo lako ambalo unalitaka, kisha kuna kitu ambacho utakiweka pale kama sadaka. Mtu anakuja kama na mafuta anaweka kidogo pale, au kama ni nguo kama hii hapo unaweka hapo. Yeah. Kitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuweka chochote kile.
Yeah, chochote kitu ambacho unajua na mimi nikiweka hii ni kama sadaka yangu.
Sadaka.
Yeah.
Asante.
Okay, sawa.
Ambao unatakiwa uje
Au unaweza kaweka kwenye hili jiwe kwa sababu vitu vyote hata sisi tulivyovikuta viliwekwa kwenye hili jiwe.
Vinawekwa kwenye ile jiwe.
Ehe. Unawekea kijiwe, chukua kijiwe hicho hapo.
Ipi?
Hatuna hela, ngoja tuweke tu hiyo hela yote.
Hichi.
Ehe, hata hiyo hapo.
Hichi.
Wote tunaweka, wote tunaweka.
Tushike wote.
Moja, hii ni sadaka yetu.
Ndio.
Kubeba kitu.
Ndio.
Naomba utubariki. Tunataka kufanikiwa.
Mafanikio
Ndio.
na kila ulokuwa na heri.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko mbele ya kaburi la kihistoria ya kaburi la miaka 400, kaburi linaitwa kaburi la Mwanakuya na lipo kwenye ndani ya kisiwa la Nyemembe, kisiwa cha Nyemembe ambacho kina ukubwa wa ekari 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.